Na mtazamaji wa Umela Media, ni siku nyingine ambayo wana Jangwani Young Africans wameendelea kuandika historia kwamba kwenye msimu huu upande wa klabu bingwa hawajaja kutembea, bado wamekuja kufanya kazi, na hii ni mara baada ya kuwa wamechapa timu ya Asas kutoka nchini Djibouti bao 5-1, mechi ambayo imepigwa kwenye uwanja wa Azam Complex kuanzia majira ya saa 11 jioni mpaka dakika 90 zinatamatika. Yanga wapo mbele kwa bao 5, bao 2 zikifungwa na Max Nzengeli, bao moja likifungwa na Hafiz Konkoni, jingine likifungwa na Pacome, hali kadhalika Clement Mzize akifunga bao la 5, na hivyo kuweza kuwafanya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 5-1. Kwa maana hiyo ni kwamba Young Africans wanakwenda kukutana na timu ya El Merreikh ya kutokea nchini Sudan kwenye mchezo unaofuata, na kama watafanikiwa kuvuka hapo, basi Young Africans watakuwa wameweka rekodi mpya ya kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michezo au michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kila mchezaji ameonyesha kiwango cha kutosha. Kocha Gamondi ameingia na game plan kama ambavyo alisema kabla ya mchezo kwamba yeye anaingia kana kwamba ndio anakwenda kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Asas, na alikuwa anaamini kwamba Young Africans wataibuka na ushindi, na wameendeleza mtindo ule ule wa kila mchezaji kuwa na uwezo wa kufunga. Hawa wachezaji Clement Mzize, Max Nzengeli, Pacome, Hafiz Konkoni ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi tofauti tofauti ndani ya Young Africans, lakini wote wamefunga mabao. Maana yake ni kwamba Gamondi anajaribu kuwaongezea pressure wapinzani ya kuwakaba wachezaji wengi zaidi pindi wanapokuwa ndani ya dimba, kwa sababu unakuta hakuna mchezaji mmoja ambaye ni special kwa ajili ya kufunga tu. Yaani bao linaweza likatokea popote pale. Timu pinzani inaweza kumkaba Hafiz Konkoni, lakini wakashukia bao linatoka kwa Aziz Ki. Wanaweza kumkaba sana Aziz Ki, alafu bao likatokea kwa Max Nzengeli. Kwa hii ni moja kati ya mbinu ambazo Gamondi anajaribu kuendelea kuiboresha ndani ya Young Africans, na ninaamini itamlipa kweli kweli. Niambie wewe umeonaje game na vipi unaona wapi Young Africans kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika zinazofuata mbele yao? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, nami ujumbe wako nitausoma.